Ndugu yangu WHOSU, naomba nikwambie tu kweli, nimeona meseji yako tena kwa mara nyingine. Hii meseji yako inanitisha na vitisho vikali. Ukweli ni kwamba hii tattoo nimeichora nikiwa na akili zangu timamu, na nimechora tattoo ambayo haiwezi kufutika. Nimechora kwa maana, kwa sababu ya mapenzi yangu. Hatufanye nini? Hii tattoo misifuti. Hayo masaa 12 ambayo umenipa, masaa 12, we kanifunge tu, kanishtaki, kaniue, nipige bastola, nipige chochote, ila WEMA SEPETU mimi siwezi kumwacha, siwezi kumwacha. Wewe fanya chochote kile unachojisikia, mimi siwezi.
Jamani, macho hayana pazia. Sasa kwenye kupita pita kwangu kwenye mitandao humu nimekutana na hiyo video ya BROTHERMEN akiwa analalamika kwa habari ya akiwa anamlalamikia mke wake ambaye ni WEMA SEPETU. Sasa nikajifunza kitu kimoja kwamba kila mtu ana upande wake, yaani kila mtu ana kitu ambacho anakipenda na yuko tayari kimpate apatwe na dhara lolote, ila asimamie kitu hicho, asimamie haki yake. Mtu anaposema nataka haki yangu, kila mtu ana haki anayotaka. Mwingine akisema natafuta haki yangu, niko tayari nipambanie haki yangu mpaka niipate. Mwingine haki yake ndo kama hivyo, anataka mke wake, labda ameporwa mke wake. Mwingine haki yake ni uwanja, ameporwa uwanja. Mwingine haki yake labda jirani amezidisha mpaka, ameanza kumega shamba lake. Mwingine haki yake ni labda mtu anamtukana na kumuonea bila sababu. Yaani kila mtu anaposema nataka haki yangu, au mtu anaposema niko tayari kusimamia au kutafuta haki yangu, kuna kitu anakuwa anamaanisha. Sasa basi mimi nimeona hii video ya huyu mtu wa Mungu BROTHERMEN akiwa anamlalamikia mke wake WEMA SEPETU, analalamika kwa WHOSU, anasema yuko tayari apate lolote, lakini hawezi kukubali mke wake amwache hivi hivi. Sasa kwanza nisome maandiko katika, kwanza mniwie radhi, mnisamee kabisa, macho hayana pazia. Sasa mimi nilikuwa napita pita TikTok, niko napita pita, kutana na hii video nikasema yani imenihamasisha, nimeipenda sana. Nimejiuliza kwamba kwa nini basi sisi tulio upande wa Mungu tunaonewa sana? Kwani tunaonewa sana? Ni halali mtu kuwa tayari mpate lolote. Unajua kila mtu, hebu nakosa la kuongea. Nisome kwanza maandiko. Sio kama nafurahishwa ugomvi wao, ila kuna kitu nimejifunza pale. Kuna msimamo nimejifunza. Yaani uwezo wa mtu kusimamia au kutafuta kusimamia kitu chake mpaka mtu mwingine akielewe. Na hivi vitu vilivyoko hapa nadhani nilikuwa naendelea na kuchana nywele, nilikuwa natengeneza nywele zangu. Baadaye nikakutana na video hii nikasema basi nizungumzie chochote. Nasoma kwanza maandiko katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 15, maandiko yanasema, najua matendo yako ya kuwa hu moto wala ubaridi. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa moto au ungekuwa baridi. Mstari wa 16 nasema hivi, basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ungechagua kimoja, uwe moto au uwe baridi, kuliko uwe vuguvugu, nami nitakutapika katika kinywa changu. Watu kama hawa, mfano mtu yuko tayari kupata lolote kwa ajili ya kutaka, yani kama nilivyofafanua kwa habari ya haki, mtu anaposema nataka haki yangu, mimi nasimamia haki yangu, naitafuta haki yangu, kila mtu ana haki ambayo anakuwa anaimaanisha. Sasa ukiona mwanaume amelia, machozi yametoka kabisa, ni namna gani anakuwa ameumia? Unaona mpaka mtu amechora tattoo, amechora jina la mpenzi wake au la mke wake kwenye mwili, ishara kwamba anampenda sana. Kumbuka ile tattoo inachorwa kwa maumivu makali. Sijai kuchora, lakini kuna namna nafikiri mtu anapokuwa anachora kwamba ni kwenye mwili hapa wanachora mpaka inakuja kutokea alama fulani. Nadhani kuna maumivu makali mtu anakuwa anayapata. Lakini yuko tayari mtu kustahimili, kuyavumilia maumivu hayo ili kwanza amuonyeshe mtu huyu kwamba nakupenda. Niko tayari kuumia, niko tayari kuumiza mwili wangu kwa ajili ya kukuonyesha, niko tayari kufanya chochote ila kikuridhishe ujue kwamba nakupenda. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi mwenyewe kila nitakapokuwa naiona picha hii au nitakapokuwa nikiona jina lako au kuona maneno haya kwenye mwili wangu, kuna hisia fulani zitainuka, kuna namna fulani itainuka ya kukupenda wewe. Sasa nimesema ukiona mwanaume amelia kwa kumlilia mtu wake ambaye wameachana, nadhani tu kwenye jamii, hata kwenye misiba, sio rahisi kuta mwanaume analia kabisa.
Ila ukiona chozi la mwanaume limedondoka ni ishara ya kuumia sana ndani. Sasa hoja yangu ni hii kwamba kwa nini basi mnatuonea sisi wa upande wa Mungu? Kama hapo ukimsikiza BROTHERMEN anasema atishiwi, amuogopi Whozu, yuko tayari mpatwe lolote, apatwe na lolote, lakini anamtaka mke wake. Hataki mke wake ashikushikwe, anamtaka mke wake. Kwa nini sisi wa kwa Mungu mnatuonea? Kwa nini sisi tunaokuwa tayari likupa, yani tukisoma maandiko, mfano nikisoma maandiko katika Isaya, au tutasoma mwenyewe kwa ajili ya muda. Isaya 1:17 inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, mteteni mjane, msaidie yatima, mpateni mjane haki yake. Nikisoma maandiko hayo, au nikisoma pia Isaya 1:58 inaniambia, Isaya 58:1 inaniambia, piga kelele wala usiache, uambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Sasa mimi kwa kutimiza wajibu huo, najua waovu wanaweza wakanichukia au wanaweza wakawa na namna nyingi za kunitisha ili niachane na mtazamo huu. Na nikisoma maandiko nakuja kujua kwamba maandiko na Biblia inasema kwamba waliposikia injili ya kweli, waliposikia neno la Mungu, wengine walichomwa mioyo, wakasema tufanyeje baba zetu, tufanyeje ndugu zetu, tupate kujua, tuweze kukua kama nyie mlivyo hivyo, tufanyeje? Wengine wakokota mawe wakawapiga mpaka kuwaua. Kwa kumbe injili ya kweli, injili halisi ina matokeo ya aina mbili tu. Itakupoteza, yani mtu unayemwambia, unayemkemea kwa habari ya uovu wake atakupoteza, atachukua hatua mbaya juu yako, au ataamua kubadilika. Sasa basi, sisi ambao tulikuwa tumeamua kusimama katika namna hiyo, kusimama na wanyonge, kusimama na wanaoumia, kumtetea aliyeumizwa. Ayubu anasema, na dahao ya mtu nisiyemjua nalichunguza, kesi ya mtu nisiyemjua nalichunguza. Mimi nilikaa kizuizini siku 7 kwenye chumba cha baridi peke yangu. Wakati huo ndugu zangu akiwa haruhusiwi kuja kuniona, dhamana ikawa imezuiliwa. Utafikiri ni jambazi, utafikiri sijui nimefanya nini, kwa sababu tu nimeimba wimbo eti una viashiria vya uchochezi. Viashiria gani vya uchochezi? Nilisema kwa habari alikuwa kwa mtoto wa mchungaji Mbarikiwa, nikasema habari ya umeme kukatika, nikasema sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Nikasema umeme kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara? Nikasema bara, nikazungumzia swala la bandari, nikazungumzia swala la Ngorongoro, nikamzungumzia mtoto wa Ngorongoro mdogo ambaye alikuwa ameng'olewa meno na maskari. Basi nilizungumza mambo mengi, nadhani mliosikia mlisikia. Nikasema vitu vimepanda, gharama za maisha sasa ziko juu, kila kitu kimepanda, mambo tunakuelekea kukoje? Nikasema Tanzania, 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 tunaelekea wapi? E Mungu, maana hapa tulipo ni wewe tu uwezaye kutusaidia. Basi nikaambiwa nimeimba wimbo wa biashara ya uchochezi. Sasa ukiangalia hapo, Ukiangalia hapo nikalazwa kizuizini. Kulikuwa na ulazima gani wa kuzungumzia kufanya mambo kama hayo? Ni kwa unaona kabisa kwamba umechagua maisha ambayo ni hatari, lakini hakuna ambako sio hatari. Ndio kama hapa umesikiliza hiyo clip ya BROTHERMEN akiwa anamtaka mke wake, anasema yuko tayari, hatishiki, haogopi. Whozu anasema anamtaka Wema, ni mke wake, hataki kumwacha, na BROTHERMEN anamtaka mke wake Wema Sepetu. Mke mmoja anagombaniwa na wanaume wawili, na kila mwanaume yuko tayari apatwe na madhara ila abaki na huyo mwanamke. Sasa basi, mimi au sisi tulio upande wa huku, upande wa pili, tulio upande wa haki huku, upande wa Mungu au upande wa pili huku, kwa nini sisi tuonekane ni sisi, yani hadi wale wana itikadi kali, wana imani kali? Hatuna itikadi kali, ila tumechukua hiki kimoja kama ilivyoandikwa hapo kwamba uchague kimoja, uwe baridi au uwe moto. Ukiamua kuwa wa Mungu, uwe wa Mungu kweli kweli, yani uwe wa Mungu, usitanie. Kama ukiamua kuwa wa shetani, yani amua kabisa kabisa, kama ni kuua sana, kupiga piga sana, kutesa watu watese sana, dhuluma, yani dhulumu mpaka yani ujione kama umetendea haki nafsi yako. Kama ni kuiba, kama ni kutesa watu, kuwaonea, fanya sana. Uwe kama ni wa baridi, kuwa baridi sana, kama ni wa moto, kuwa wa moto sana, kuliko uwe vuguvugu huku upo ukule huku. Haieleweki, kwa ilete maana. Kwa hiyo mimi nimeamua kuwa wa Mungu, kuwa moto kweli kweli, na ninajua Mungu anaweza kutuokoa, na Mungu asipotuokoa bado sisi sio wema kuliko baba zetu. Sasa kauli yangu iko hivi kwamba kwa nini sisi tulio upande wa pili huku, kwa nini sisi ndio tunaonekana kama tumepotea? Yani sisi ndio mtoto mdogo, Mungu wangu jamani, mtoto mdogo atapotezwa, atauawa, Mtoto mdogo, aha, mtoto mdogo. Kwa hiyo sasa basi niulize, ni halali mtoto mdogo kugonganisha wanaume, ila ni haramu mtoto mdogo kupata madhara akiwa anapigania jambo jema? Kipi halali na kipi haramu? Ni halali mtoto mdogo kugonganisha ndoa za watu au kuchonganisha watu? Unasikia, nikwambie yani, shost, nikwambie yani, shost, yani nikwambie, yani nikwambie, yani pale mimi nasema nimejiambia walai pale ukuta umbea, wameshikana, wamepigana, mara ndoa zimeachana kwa sababu ya umbea. Hilo ni halali, mtoto mdogo ni halali kufanya ujinga kama huo, ila ni haramu mtoto mdogo kupata madhara akiwa kwenye njia ya haki. Ah bwana, hapana. Mimi nadhani naomba Mungu anisaidie sana. Natamani nisimame tu upande wake. Kuna dadangu mmoja ameokoka, nadhani ana mwaka wa 3. Yeye kwa bahati mbaya alikuwa hajawahi kuwa na mahusiano. Sasa siku ya kwanza anakuwa na mahusiano, mtu wa kwanza aliyezini naye akampa mimba, yani binti mwanaume wa kwanza aliyemtoa usichana wake akampa mimba watoto mapacha. Basi yule dada yangu baada ya kupata mimba watoto wa mapacha akajifungua, akawalea watoto wake. Walipokuwa watoto wake akajitahidi, akawa anafanya fanya kazi zake za nini. Baadaye akili ikawa inaumia kwamba hivi mimi lengo la kukaa muda mrefu nilikuwa nakataa wanaume ilikuwa ni lengo la kutunza usichana wangu ilikuwa ni nini? Ilikuwa nikija nikuoe, nikija kuolewa sio nini. Sasa nimetunza usichana wangu, aliyeniharibia amenipa mimba, alafu sijui nini. Mambo kama haya ni nadhani mtu anaweza kanaelewa. Basi yule dada baadaye akaamua kuwa malaya, akiwa anasema kwamba analipiza kisasi au anamkomesha yule mwanaume aliyemzalisha, lakini wakati watoto wameshakuwa. Basi anasema alifanya umalaya kwa kishindo, anasema yani alikuwa hawezi kukaa sehemu moja, chumba kimoja miezi mitatu, akilipa kodi miezi mitatu lazima atakaa mwezi mmoja ataondoka kwa sababu ya wingi wa wanaume alionao. Kuleta wanaume wengi, najua mwenye nyumba na majirani watamshangaa kwamba huyu mtu namna gani. Anasema alikuwa anaweza kuwapanga wanaume watano, watano, wanne, wangapi kwa siku, na wote akatembea nao na asiwepo, na bado mwili wake ukabaki unamwambia kwamba ungepata na mwingine, yani bado mwili ukamwambia ni kama hajatosheka yani. Sasa anasema hivyo anavyo, na tukuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu ambao umemtuliza na Mungu ambavyo ameweza kumsaidia ule akaweza sasa, mtu ambaye alikuwa anaweza kupokea milioni 5, milioni 6 za wanaume kwa siku moja akiwa kwa sababu ya kuuza mwili wake, lakini sasa ni binti ambaye anaweza akakaa hana hata 100 kwa mwezi mzima, kwa siku mbili anapata 200, ugali anapika ugali dona, amechemsha mboga za majani, amekula, ametosheka. Wakati huo wale wanaume ambao walikuwa wanamuonga hela nyingi wanaendelea kumtafuta kwa namna za kuonyesha kwa ishara kwamba bado unaweza ukarudi tena. Sasa najaribu kusema nini? Nasema ule uzuri au furaha ya Mungu ambayo inakuwa imepita vitu vyote, yani uwezo wa kuweza kutosheka na kile kichache ambacho uko nacho. Kwa hiyo sisi sio kama tuna itikadi kali, sio kama sisi tuna imani kali kama ambavyo wengi wanatudhania, ila tumechagua kuwa wa moto, kwa moto kweli kweli. Na wewe pia au mwingine pia amechagua kuwa wa baridi, wa baridi kweli kweli. Na kila mtu sasa ni kusimama upande aliopo. Mimi sijafurahishwa au sisemi kwamba nachochea au kuna kitu labda nimechukia au nini kwa habari ya ugomvi niliouona au maneno niliyoona ya kuzushiana mitandaoni ya kati ya BROTHERMEN na WHOSU wakiwa wanamgombania mke mmoja, mke wao WEMA SEPETU. Sasa sijajua ni mke wa WHOSU au ni mke wa BROTHERMEN, maana kila mtu anasema ni mke wake. Sijasema kwamba nimependa au nini, ila nimesema nimejifunza kitu kimoja. Kama vile mtu anaweza au mtu wa upande mwingine au mtu huyu anayegombania mwanaume ni halali agombanie na huyu BROTHERMEN anamwambia WHOSU, anasema mimi siogopi chochote, umetumia message unaniambia, unanitisha kwamba unanipa masaa machache, masaa 12 nifute jina au nifute tututa hii jina tattoo niliyochora kwenye mwili wangu. Anasema siwezi kufuta, niko tayari utakacho kunifanya. Sasa nasema kama mtu yuko tayari kupata lolote kwa ajili ya kusimamia kumtaka mke wake, mtu yuko tayari, sijajua sasa ni mpenzi sijui ni mke, sijajua. Sasa kama mtu yuko tayari mpate lolote ila amtake mtu huyu, ampate mtu. Sasa mimi ambaye na sidhani kama kuna faraja au labda kuna malipo anayatarajia baada ya hapo, ila mimi najiona kwamba nina heri, nitakuwa na heri kwa sababu Biblia imeniambia kwamba nitakuwa na heri, nitakuwa na taji mbinguni ikiwa nitakuwa tayari au ikiwa nitatimiza wajibu wangu nikiwa duniani. Jamani, mimi nilikuwa nachana nywele hapa tu, sema umbea, sasa umbea uniache, lakini nimejifunza kitu.
Nimejifunza kitu kikubwa sana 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 sana. Nilikuwa naendelea kuchana nywele sasa. Haya ni mafuta ambayo tumetengeneza sisi wenyewe haya, ila stika nimebandua kidogo, kwa sababu natumia mimi mwenyewe, stika sijaweka. Kwa hiyo haya ni mafuta ambayo tumetengeneza sisi wenyewe, nimejimwagia tu bahati mbaya. Bwana, mimi nimejifunza kitu. Kwanza niendelee tu kuchana nywele zangu. Hapa nimezioshea shampoo hii hapa. Shampoo yetu tumetengeneza wenyewe na inaitwa Mpendwa Oil. Na baada ya kuoshea hii shampoo nimepaka hii hapa, nadhani unaweza ukaiona vizuri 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 hapo. Ni ya bidhaa ya Movit, wengi wanasemaga pink lotion, lakini kwa ufupi niseme ni inasaidia sana kulainisha nywele wakati kabla ya kuanza kuzichana. Ni vizuri sana kupaka hiyo, lakini sio lazima, ila ni vizuri, sio lazima. Na baada ya ielewe kwamba nimetangulia kuoshea shampoo hii hapa, alafu baada ya kuosha nimefuta nikapaka hii hapa pink lotion, alafu nimechana na kichanio hiki hapa. Wengine wanashindwa kutumia hiki kichanio. Hiki kichanio bwana, nikishakichomeka kwenye umeme, ninavyosema kwamba ni kizuri zaidi ya blow, na ukichomeka kwenye umeme kinapata moto. Kikishapata moto, hii ni plastiki. Niwe radhi, nimekiangusha bahati mbaya, nimekidondosha, kimevunjika jino moja, lakini bado hakina shida yoyote. Sasa hii hapa ni plastiki kama unavyoona. Hii ni plastiki, chuma kiko ndani. Kwa hiyo nikishachomeka kwenye umeme, ninaanza sasa kuchana nywele zangu. Kama hapa sasa tayari nywele ni laini, na kuwa nafanya hivi, nachukua labda nakata shedi, nakata kwa haraka haraka tu nisinani. Nitawasha hapa, nitaseti moto, nafanya hivi hivi kama unavyoona. Yaani nywele inaingia humu. Kwa hiyo kinanyosha nywele vizuri sana bila kukata kama blow. Kinanyosha nywele vizuri, alafu hakiunguzi. Hii plastiki unapokuwa unachana inakuwa yenyewe inagusa kwenye ngozi, haiunguzi. Alafu nywele ndizo zinaingia ndani kwenye chuma na kunyoka bila kukatika. Alafu baada ya hapo nachana kama hivi. Nimeshaweka sasa kibanio changu. Kibanio naweza nikaamua kiwe cha blue, cheusi, ila kama hapa cheusi kina match kwenye nguo nyingi. Kwa hiyo nimekiweka, labda kibanio naweza nikakiweka kabla sijachana. Ili nikishakiweka kibanio changu, nazichana nywele kwa ubora, nazichana nywele zangu kama hivi, nazichana nywele. Kwa kuwa sasa naonyesha, au na lazima sana, nadhani naonyesha tu haraka haraka mambo mengi. Alafu baada ya hapa nakipandisha kibanio changu. Naweza nikaamua kama nimetaka nibanie hiki ninachobaniaga mimi ni sawa, au mtu mwingine, au wakati mwingine nikabana, labda nikataka nikazibania huku hivi. Naweza nikaamua nikazibana hapa hivi, ila sipendeleagi sana namna ya kubana huku, ingawa inawezekana tu naweza nikazibana huku nako inawezekana, ila sijazoea. Kila mtu ana namna anayokuwa anaipenda. Nikibania huku sasa nitabania kile kibanio kidogo, kibanio fulani, nadhani unaweza ukawa unanielewa mwingine. Alafu nikitaka mimi nabania hiki hapa, ambapo sasa nakipandisha taratibu mpaka pale ambapo nataka kiishie, kama labda nataka au kama labda kimeishia hapa au nataka nikipandishe tena. Baada ya hapa naweza nikaamua nikazichana tena kwa juu kidogo, sawa na namna inavyokuwa. Alafu nikimaliza kuchana hivi na naweza nikazifunga. Kuna watu wanajiulizaga kwamba nyinyi mkimaliza kuchana, samahani sijazibana vizuri, lakini ni kwa mfano tu. Kuna watu wanaulizaga kwamba nywele zenu mkimaliza kuchana mbona zinakuwa vizuri, haukuti nywele nyingine mara imetawanyika, hii imekuja huku, hii imechomoza, nyingine fupi, nyingine ndefu. Nywele zenu mkimaliza kubana zinakuwa zimetulia, utafikiri kama mwingine sema mnanyoa na mkasi ukimaliza kubana kisha mkasi. Mwingine akisema labda mkimaliza kuchana mnalambisha jeli juu ili isijibane vizuri hivyo. Kila mtu akawa na swali, lakini jibu ni hili hapa. Nikimaliza kuchana tu nikahakikisha kwamba nywele zangu nimezichana vizuri na zifunga na kitambaa hiki hapa. Hivi vitambaa tunakuwa navyo. Unaona kilivyo, ni kilaini sana. Kitambaa ni kilaini sana hiki.
Sasa hiki hapa kindani na nguo hii, hii rangi ni zambarau kama sikosei, na hii nguo nimevaa ni nyekundu na wekundu na weusi na cream kwa mbali. Kwa hiyo kubania kitambaa hiki afu nikatoka nacho kidogo inaonekana sio mpangilio mzuri sana. Kwa hiyo kama nimebania kitambaa hiki naweza nikakibania labda pengine nimetoka kuoga, nimechana nywele. Kwa hiyo wakati naendelea kuvaa na malizia mambo mawili matatu na bana nywele, na nimemaliza sasa kuzichana nywele na kuzishughulikia kama hivi, nafunga na kitambaa hivi. Alafu wakati nikimaliza kufunga hivi naendelea na shughuli zangu zingine. Ukifika muda wa kutoka, au labda kama kitambaa hiki kinaweza kuwa kina labda kina mechi, nimetolea tu mfano, sija haraka haraka ilikuwa nyingi. Labda nimevaa chekundu au cha cream au cheusi ambacho kinaweza kamechi kidogo na nguo ambayo nimevaa isionekane kama kituko mtaani, basi nakitoa hivi. Kama labda nakwenda nimetaka tu niziachie hivi, nakitoa. Nikisha kitoa hapa ni kwa haraka afu sijafunga vizuri. Nikisha kitoa nywele zinakuwa kidogo zimeshinjia vizuri, lakini wakati wa kufunga natakiwa kuwa makini sana. Haufungi tu vyovyote, unakuwa makini. Hapo unaona nimefunga kitambaa hiki kinaweza kapita pale ambapo kibanio kimepita hivi hivi, kwa lengo la kutaka nywele zijitengeneze. Yani wengine wanasema kujibamantiza, sijui Wanyakyusa wanasema, sijui lugha za kina nani, lugha ya kina nani, nadhani Wanyakyusa sema kujibamatiza, yani sijui kujibamatiza hivyo hivyo, nimeeleweka. Yani nywele ziwe na namna moja, namna nzuri ya kuvutia hata zikiwa mbali, zisiwe iko huku imechanua, hii fupi ndefu hivi. Lakini pia zingatia unapochana nywele zako, usizoee kuchana nywele zikiwa kavu, na ndio maana ya mafuta haya, mafuta ya maji, mafuta ambayo tumetengeneza sisi wenyewe yenye virutubisho vingi sana. Nadhani wewe mwenyewe unaona hivi na vitu vingi, na ni mafuta ya asili ambayo hayana kemikali yoyote. Mafuta pia yanachangia kukuza nywele, kuzitengeneza, kuziharibu. Basi muda wangu hauwezi kutosha, lakini nilikuwa najaribu kuongea namna gani mimi Mungu amenisaidia. Na najua kutunza nywele asilia kidogo ni kazi tofauti na nywele za dawa, lakini wanasema kipenda roho hula nyama mbichi, na penye nia pana njia. Kama mtu umedhamiria unataka nywele zako labda ziwe na muonekano mzuri, hauwezi kuona shida labda kutoa. Mfano mtu unaweza kukuta ameenda saluni, ametumia elfu, amesuka nywele za 30,000, 50,000, 100,000 ambazo anakaa nazo mwezi mmoja, wiki kadhaa anafumua. Mimi kichanio hiki nimenunua 25,000, 30,000. Alafu kichanio hiki nimekiweka ndani, sawa? Nimekiweka ndani. Nimenunua shampoo hii elfu labda hela ndogo, nimenunua mafuta haya, nimenunua hivi na nimenunua kichanio, vitu ambavyo utakuta nimejitengeneza mwenyewe kwa muda mchache, hata kama ni kwa muda mwingi, lakini nimeokoa gharama, vitu ambavyo nimekaa navyo muda mwingi. Lakini pia nadhani mwingine anaweza akawa anaelewa kwamba kama ni nywele unachana wewe mwenyewe kidogo unakuwa makini, unaumia nywele zako zisikatike. Kwa hiyo huwezi kuta kichanio umekichomeka vibaya, kama saluni ukuta umechania na kuta nywele zimekatika katika, nitafikiri walikuwa wananyoa. Hii inasaidia sana. Ukiona vyema inaweza ikakufaa sana. Mimi namshukuru Mungu kwa neema yake na namshukuru Mungu sana kwa wokovu wake. Nadhani namba yangu ninaweza nikaitaja kwanza hapo, ukitaka chochote au ukiuliza swali lolote naweza nikakuelekeza. Namba yangu mimi ni 0627 58 11 84 na 0769 01 51 64, 0627 58 11 84. Unaweza ukapiga kawaida au ukatuma ujumbe WhatsApp alafu ukasikilizwa na nikakuelekeza kwa ufupi sana. Basi mimi ngoja niendelee tu kutengeneza nywele zangu hapa, lakini nimejaribu tu kujiuliza na kushangaa pia baada ya kuona maneno hayo. Kwa hiyo nilikuwa tunaongea tu, nilikuwa naongea hapo tu kwamba sisi wa kwa Mungu huku, sisi ambao tupo upande wa pili huku, tusionewe. Kila mtu anakuwa na jambo lolote ambalo analipenda au ana jambo lolote analolisimamia ambalo yuko tayari kupatwa na dhara lolote, ila lile jambo lake libaki vile vile lilivyo, au mtu mwingine asimchanganye, aelewe. Yani mtu mwingine asimchanganye Na kumpoteza, kumtoa kwenye direction yake, ila ikiwezekana aelewe nia yake na kuishi au kumwacha asimsumbue wala asimtenge. Nimechanganya changanya sana, lakini ikiwa utakuwa umenielewa, neema ya Kristo ikupe kuweza, au kama utakuwa umenielewa au hujaelewa, unaweza kuuliza swali lako hapo ni wapi na kipengele gani haujanielewa. Niishie hapo. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye hai kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, anyosha mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na njia zake, sawa na matendo yake mazuri au mabaya. Anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayeuawa, atakayetekwa, atakayepotezwa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.